Yeah, sema mambo vipi, ni Talent TV na Elojarko Mwamba. Kwa siku ya leo kama Talent TV kabisa tumekuja mbele zako hapa. Ya tuko na brother yetu, atatuambia anaitwa nani, so anaishi wapi na anajishughulisha na nini zaidi sana. Na tuna mawili matatu tutakayoongea naye. Brother, mambo vipi?
Kama kawa, mambo vipi?
Safi tu kaka, kwema?
Shwari kabisa. Mambo anasemaje?
Ah, salama kaka. So kaka, watazamaji wa Talent TV anataka kukufahamu unaitwa nani, so unaishi wapi na unajishughulisha na nini?
Kwa majina naitwa Gunda Kabonga aka wa Kabonga Classic. Mimi najihusisha kwenye mambo ya fashion. Nisi Afrika watu wananikubali sana, walikuwa nikubali kabisa mpaka nimefika Marekani hapa. Ndo kazi ambayo ninategemea kuifanya, bado tunajiandaa kuhusu mambo ya fashion, lakini unajua kwamba ugeni ndo bado kabisa hatujajipanga kuhusu mambo kama haya.
Ase, mmemsikia brother Gunda wa Kabonga Classic anasema anajishughulisha na mambo ya fashion. So fashion yaje, unauzisha nguo au ni real model?
Mimi nauza nguo. Nisi kwamba nauza nguo design tofauti tofauti za kike, za kiume, ya toka Afrika nilikuwa nauza, lakini huku Marekani bado sijaanza hizo kazi. Ila kwamba nategemea kwamba mambo yakiwa vizuri, nikijipanga vizuri, nihisi mambo hayo nitaanza tena vizuri kuanza kuuza nguo. Bado najipanga kabisa. Yep.
Na inasemekana kwanza kule Afrika, kama Afrika ndo biashara ulikuwa navyo, si ndio?
Yes.
So na inasemekana kwamba eti wauza nguo wengi wa Afrika ambao wanaishi Dar es Salaam wanapiga watu sana na kuwanyanyasa na kuwadhulumu walioko Marekani, wengi wao ni matapeli. So kama wewe kama ulivyofanya hii kazi, yani so hiyo kauli unaisikiaje kama wewe?
So naweza kusema kwamba inategemea na watu tofauti tofauti, kama ulivyosema watu ni watu tofauti tofauti, lakini kwamba mimi kusema kwamba kumpiga mtu au kumuibia mtu riski yake, amefanya kazi huko Marekani afu kanitumia pesa, mimi nipo Afrika afu nikadhulumu pesa zake. So kitu kama hicho mimi naona kwamba ni uongo, kwa sababu kwangu mimi watu wote ambao nilifanya nao kazi kuhusu kuposti nguo, kuposti bidhaa tofauti tofauti, mafuta, dawa za asili, hakuna mtu ambaye yoyote yule kabisa aliyetuma pesa zake Afrika ili nimwagizie mzigo wake, hakuna ambao kabisa ambao anaweza akasema kwamba nilidhulumu pesa zake, hakuna kabisa. Na kusema kwamba mtu anaweza akasema kwa mtu mwingine, inawezekana kwa watu wengine, roho ya mtu mwingine siwezi nikajua. Kwa maana watu wametofautiana sana. Mimi naweza kusema kwangu mimi sio ukweli, lakini mwingine akasema kwamba ni kweli, kwa sababu kuna wengine wanalalamika kabisa. Wengine wanasema kwamba bwana, nilituma pesa kwa mtu fulani, huyo mtu bwana, mbona mzigo hujafika? Huyu mtu akaambia kwamba huo mzigo nilisahau tena address, vitu kama hivyo. Lakini kwangu mimi no kabisa, hamna kitu kama hicho. Kwangu ilikuwa nikiposti mzigo, mzigo namfikia mteja wangu vizuri na anashukuru kabisa, vitu kama hivyo.
Okay, watazamaji wa Talent TV, brother amesema ukweli wake kuhusu kazi yake na wengi wanamfahamu kama Kabonga Classic. Ya brother, tuseme kuna mafanikio gani kwenye kazi hii ulikuwa unapata mafanikio gani kwenye kazi hii ya posta?
No, sawa, mimi naweza kusema kwamba mafanikio ambayo naweza kupata, kwa sababu kuna mtu uaminifu ndo huaga unamjengea mtu kitu kizuri sana, kwa sababu kuna mtu ambaye unaweza kufanya naye kazi. Mfano kwamba kuna watu ambao tulikuwa tunafanya kazi ya kutafuta viwanja, nakuta mtu anakwamba anakutumia pesa nyingi sana ambao alikuwa ategemea, hata ndugu yake alikuwa anaogopa kumtoa, kama alikuwepo ni Kongo, kumtoa Kongo kuja Tanzania. Alikuwa anaogopa kwa sababu nikimwagizia ndugu yangu hizi pesa, hizi pesa ni kakango fulani nitazitumia. Anamtumia mtu ambaye amjua, amemjua tu mtandaoni, akamtumia tu pesa. Unakuta kile kitu ambacho alikuwa anategemea kwamba kitakuwa vizuri, kikienda tu vizuri, bro, nakwambia ule brother atakusaidia mambo mengine tofauti ambayo wewe ulikuwa utegemei kabisa. Kama amekutumia milioni 37, unakuta milioni 1, bwana, shukrani sana kwa kazi uliofanya bwana, milioni 1 hii itakubless mdogo wangu, vitu kama hivyo. Ndio mafanikio ambayo tunapata. Ukipata milioni 1 una make siku zote na wewe unafanya vitu vyako vizuri sana. Ndio mafanikio ambayo tunapata kwa hizo ambazo za kuposti na uaminifu zaidi sana.
Okay, na inasemekana kwamba eti kila kijana ambaye ametoka nani Nyarugusu, kama alifika, aliwahi kufika da, alifika Marekani anawadharau watu wengi walioko Marekani. Wewe kama Kabonga Classic, kama Gunda, so unalichukuliaje hilo swala?
No, naweza kusema kwamba watu wanaodharau sana watu ambao wapo Marekani wanakosea kitu kama hicho, kwa sababu watu ambao wapo Marekani ndio watu walikuwa wanatuweka mjini sana, kuonekana sisi tuwe na brand, kuonekana kama sisi tunaonekana majina yetu yani yasikie kwa watu wengine ni watu ambao waliopo Marekani. Sasa itakuwaje wewe ambaye umetoka Afrika, umetoka Dar es Salaam, Mtu ambaye yupo Marekani ambaye alikuwa kutoa na kutumia nauli kutoka nani kambini, umefika Kigoma, Kigoma umepata basi ya kwenda mpaka Dar es Salaam. Umekuja mpaka Marekani alafu unakuja kumdharau mtu, hicho kitu ambacho sio vizuri sana. Naweza kusema kwamba anakosea. Wanakosea sana kufanya hivyo.
Oh, okay. Watazamaji wa Talent TV mnasikia kwamba eti like wanakosea sana. Na kingine ni kwamba inasemekana kwamba eti vijana wengi ambao waliwahi kufika Marekani so ni walevi sana, wanakunywa pombe sio kwa kawaida. Hiyo kama Gunda Kabonga Classic, unaweza kutuambiaje kuhusu hilo?
Hapo sijakuelewa. Unauliza vipi? Sijaelewa.
Nasema hivi, inasemekana hivi vijana wengi waliotoka kambini, yani alitoka kambini hanywi pombe, lakini kufika Dar es Salaam ashaanza kutumia pombe sana na kuja kwa Marekani, so ndio amekuwa sasa yani ashikiki sasa. So ile ni kufuatana na nini?
Mimi naweza kusema kwanza ulevi ni asili ya mtu. Ulevi ni asili ya mtu, mtu alazimishi kunywa pombe. Sio tu kwamba kutoka kambini kwenda Dar es Salaam ndo mtu ajiingize kwenye ulevi. Wapo wengi ambao wanatoka kambini kwenda Dar es Salaam hawanywi hata pombe, wanakunywa tu soda. Kuna wengine ambao labda kwamba ulevi alianzia kambini, sio tofauti na Dar es Salaam. Ya, ulevi ni asili ya mtu. Kuna mtu ambao asili ya pombe hana na hata kunywa pombe. Kama alikuwa ni mtu ambaye ametangulia kunywa pombe toka kambini, lakini ameenda Dar es Salaam ndo anaanza kwenda nani kunywa pombe, hiyo ni asili yake. No, na mtu ambaye kabisa, mtu ambaye alikuwa anakunywa soda kambini na alipofika Dar es Salaam, inaweza kusema kwamba labda kwamba ni kitu amejiingiza sababu urafiki, sababu urafiki na wenyewe unaleta ushawishi fulani. Mwanangu piga kidogo, unajua kitu hivi ukiwa hivi moja moja mbili tatu ni ushawishi, lakini kwamba sio asili yake. Inatokea moja mbili tatu ameshawishika na anaweza kufanya vitu kama hivyo. Lakini wapo wengi sana ambao tumekutana nao Dar es Salaam, walikuwa ni watu ambao watumii vinywaji vya pombe vya ulevi, lakini wanakuta ni soda, unaweza kawa nao wakakununulia. Sababu mwenyewe napiga kidogo kwa ulevi kabisa, nagusa kidogo. Ila kwamba kuna wadogo ambao nilikuwa nikiwa nao, lazima mimi situmiage. Nashukuru sababu unajua wadogo ulevi sio kitu kizuri, namwambia uendelee kukua kama hivyo ulivyo. Ya, kwa sababu mimi kuna mdogo wangu mmoja nani mdogo wake na Misenge, udogo dogo waga namshukurugi sana kwa sababu dogo tukiwa naye kabisa, hata tukiwa tupo klabu, tuko wapi, udogo hata kama ni kuanzia sigara, ni kuanzia ulevi, lakini akiwa yupo pale anaweza kukununulia pombe ukanywa vizuri tu safi. Kwa hiyo ndo hivyo. Yep.
Na inasemekana pombe like hawezi kuwa star kama haunywi pombe. Hiyo ni kweli au ni uongo?
Sio kweli.
Kwa nini?
Kwa sababu ustaa ni kitu ambacho labda kwamba ni kitu ambacho ni ujuzi ambao mtu ambao upo nao. Mtu ambao labda kwamba unaweza kwamba si mtumiaji wa pombe na ukawa star, ukawa mtu mzuri sana, kwa sababu mastaa ni wengi sana. Kuna star ambao wapo tofauti tofauti. Lakini sio kwamba mpaka uwe star ndo utumie ulevi au utumie bangi, no. Sio kweli. Yeah.
Asante sana watazamaji wa Talent TV. So kuna swali nataka nimuulize brother, je, brother una mke
Yeah, mimi nina mke.
au una wake?
Nina mke na watoto kibao.
Ana mke na watoto kibao. So wote ni wa mke wako au so watoto wote wale so umezaa pembeni bro?
Ya, napomaanisha kwamba nina mke na watoto wengi, namaanisha kwamba mimi mke wangu wa ndoa ni mmoja, ila kwamba nilioa mwanamke, nilioa wanawake wengine nikawazalisha, lakini ni wanawake ambao nimeoa kimisingi sio sahihi, kwa sababu mke akiwa ni mke ni mke wa ndoa, lakini wale wengine ambao labda kwamba niliowaoa ni wake niliwaoa mimi kwa sababu ni misingi tu ya kiasili, lakini kwamba ni watu tumezaa nao, kwa sababu nipo Marekani na mke ambaye yupo Afrika. Kesho kesho kutwa ni mtu ambaye labda kwamba anaweza kaolewa, sina ushahidi wowote kusema kwamba huyu ni mke wangu, kwa nini umekuja kuoa mke wangu? Umeona, kwa sababu hakuna vyeti vya ndoa. Lakini kwa mke wangu ambao mke wangu wa kwanza, mama watoto wangu, nahisi kwamba ndo mke wangu ambao nimefunga naye ndoa, nina vyeti vya ndoa, nina ushahidi tosha kujua kwamba huyu ni mke wangu. Naweza nikalalamika moja mbili tatu, ni mke wangu, moja ni wanangu, vitu kama hivyo. Lakini wale ambao nimezaa nao au nimewapa ujauzito, inawezekana kwamba wale ni wazazi wenzangu. Niliwaoa kwa misingi ambayo ya kiasili, lakini sio wake wangu mimi.
Brother, inasemekana kwamba eti mtu akishaoa ndo anakuwa na wanawake wengi pembeni, so yani kuzidi ulivyokuwa bado uko single. Sijui unanielewa?
Na mimi sijakuelewa, labda kwamba urudie hapo.
Yani ni kwamba eti mtu akishaoa ndo wanawake wanakuja kwa wingi sana, ndo unakuwa na michepuko mingi sana kuzidi kipindi ambapo upo single. So hiyo inatokana na nini kwa nyinyi ambao mmeoa?
Oh, mimi kwamba naweza kuambia watu ambao labda kwamba hawajaoa, Kuna spirit fulani hivi ambao waga inawacheza, inawapiga chenga kidogo. Ya kwamba ukishakuwa kwamba umehoa, kuna ujuzi fulani ambao unajisikia yaani kwamba ujuzi umeupata kwa sababu kule kuoa, labda kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anaogopa. Kuoa bwana, ukioa moja mbili tatu utaharibu ndoto zako, lakini ukishaoa tu unaona kwamba kila kitu kinakuwa yani simple kabisa. Unapooa unaona mwanamke yoyote yule pale nina uwezo wa kwenda kumtongoza na nikawa naye, kwa sababu unajua kwamba ule ujuzi unaopata kwa mke wako unapata spirit fulani ambayo unajua kwamba ninaweza kumiliki hata mwanamke mwingine, au naweza nikamiliki yani mtu yoyote yule pale ambaye ni jinsia tofauti na mimi, vitu kama hivyo, kwa sababu ule uoga ambao ulikuwa nao mwanzo umeutoa. Umeshakuwa na mke, unakaa naye mwezi wa kwanza, wa pili, mpaka una mwaka, unakuwa na ujuzi fulani ambao kujua kwamba huyu mwanamke nina uwezo wa kumshika, talent fulani mnaweza kawa naye nikamshika, nikaishi naye, nikampangisha hata chumba, vitu kama hivyo, sababu ushakuwa na ujasiri, ushakuwa na mke kwanza ndani. Na ndio maana kwamba nani mtu ambaye hajaoa ni mtu ambaye anakuwa na wasiwasi, hata kusikia kwamba baby nina ujauzito, anakuwa na wasiwasi fulani hivi, kujua ujauzito mtoto anapatikana vipi, yani siku moja. Lakini kwamba ni mtu ambaye labda kwamba kashaoa, unakuta sometimes baby nina mimba, siku ambayo tumekutana anapata ule ujasiri, sasa mimba hamna shida, kama ni mimba tutajua jinsi gani kwenda kupima kama ni mimba ya kwangu au na nini, sababu ushapata ule ujasiri. Sababu mtu ambaye hajaoa anakuwa na ile wasiwasi kujua kwamba hii mimba imefika vipi, inawezekana kwamba alikuwa na mimi, labda alikuwa na watu wengine. Unaona vitu hivi kama hivyo.
Swali la kizushi, je, unaweza kumuoa mwanamke ambaye unakunywa naye pombe?
Kumuoa mwanamke ambaye anakunywa naye pombe
Yeah.
inategemea bado, kwa sababu unajua kwamba mapenzi yapo design tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanapendana msikitini, kuna watu wanapendana misibani, kuna watu wanapendana katika starehe.
Wewe upande wako.
Kwa upande wangu mimi siwezi nikamuoa mwanamke anayekunywa pombe. Ila kwamba naweza nikawa naye yaani kwamba akiwa mwanamke wangu wa kistarehe tu basi. Kwamba kumuoa, kumweka ndani, kunywa naye, labda kwamba abadilike, nimbadilishe mimi kusema kuacha pombe ili kwamba awe mke wangu. Inaweza ikawezekana. Alikuwa anakunywa pombe, tulikuwa tunakunywa pombe naye pamoja, ila kwamba anapobadilika, ninapobadilisha mimi, ameacha pombe kabisa kata mwaka mmoja, miaka miwili, naona kwamba kabadilika, au unaweza kumweka ndani na kamuoa.
Okay. Yaani nyinyi wanaume mnatia wanawake wa starehe na wa kuoa. Sasa imekaaje?
So unajua mwanamke akiwa ni mwanamke wa starehe ni jinsi gani mwanamke anavyojiweka, kwa sababu unakuta upo ndani na mke wako, mazingira fulani uwezi ukapendelea mke wako ukamtoa out ukaenda klabu na mke wako, unaona kwamba kuna maadili fulani ambayo mke wako ataenda kuona kule yatambadilisha hata kwenye kinani, kwenye akili, kwenye future yake ambayo alikuwa anafikiria ni tofauti. Ah, kumbe mume wangu anakujega hivyo na gusagusa wanawake hivi. Ndio maana kwamba sisi tunashindwa kwenda na wake zetu kwenye klabu au kwenye starehe fulani fulani. Lakini unapoenda kwenye starehe unamkuta mwanamke mwingine. Afu mbona kwamba tulikuwa tunaingia naye kanisani, ilikuweje mpaka awe hivi yani? Lakini unamwona yule msanta mwanamke kwenye klabu anakuwa ni mtu ambaye yupo busy na mambo yake, lakini kanisani au yupo kazini kwake, yupo busy na kazi, yupo kanisani, yupo busy na kanisa. Unakuta inawezekana huyu hapa kuna maisha fulani alimpitia, anakosa pesa, ndio maana kwamba yupo hapa. Unakuta unamsogelea yule mwanamke kuwa naye benefit fulani ili angalau kidogo upate kumbadilisha, umuulize maswali, mpate kujuana vizuri sana. Mkijuana yule mwanamke unamwambia ilikuweje mpaka uwe hapa. Sometimes mimi nakuonaga mwanamke ambaye umetulia, mtu ambaye mpenda dini, lakini umefikaje hapa klabu? Ah, mimi nimekuja hapa na stress, kuna moja mbili tatu nimemkumbuka babangu kafariki, kuna moja mbili tatu nimeachwa. Kwa sababu kuna mtu ambaye amejiingiza kwenye mambo fulani, alikuwa anampenda bwanake fulani, afu imekuja kutokea ule mume wake ule amemzingua, afu ule mume wake alikuwa anampenda sana, unakuta anaingia kwenye mambo ya kutoa ile hasira, anaenda kuingia klabu, kunywa pombe, kunywa ulevi, vitu kama hivyo. Ndio hivyo uoga vinatokea wanawake, kwa sababu wameumizwa. Alivyoumizwa ndo wanatokea kwenda kunywa pombe, wanakunywa ulevi, vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo ni jukumu letu sisi, mimi na wewe, angalau kidogo ukimwona mwanamke ambaye anakunywa pombe ambao haikupendezi au nipendezi mimi, unaweza kumsogelea, usimkimbie, au sio tu kwamba unashindwa kwenda kumuoa. Msogelee, badilisheni mawazo, akueleze kilichomsibu mpaka aingie kwenye ulevi. Na wewe pia unaweza kumwambia mwanamke, bwana, kilichonisibu moja mbili tatu mpaka nikaingia kwenye ulevi, nikaanza mara nakesha kwenye klabu, nakesha kwenye bar, vitu kama hivyo. Unaona? Mnabadilisha mawazo. Inaweza ikatokea ukabadilika, akakubadilisha na ukambadilisha, akarudia kwenye njia yake sahihi ambayo alikuwa nayo kabisa.
Kwa sababu watu marafiki ni watu ambao labda kwamba wanasababisha mpaka watu wanabadilika. Wanaenda kwa njia ambayo sio sahihi, marafiki. Vitu kama hivyo. Yep.
Asante sana watazamaji wa Talent TV, tumeongea mengi na Braza Gunda wa Kabonga Classic. So tusubiri lini mzigo ya like soko yetu ya manguo ya fashion, so tuisubiri lini?
Ya suni tu nahisi kwamba Mungu akibless tu nahisi kwamba mwakani tu mwezi wa pili tunafungua shop nzuri hapa Wisconsin Milwaukee. Tunakuwa na shop nzuri kabisa ambayo itakuwa inapendeza ya vijana, watoto wa kike, mapiskali tu. Sio kwamba kama unajua kama wewe sio piskali bwana, pale dukani usifike, kwa sababu pale kuna nguo ambazo kidogo za piskali, au ukivaa kweli unaonekana kama piskali, umewaka, midundo ya kishikaji kama simuona alivyopigilia hapa mwenyewe. Mambo yetu haya. Mambo yetu kabisa ni. Unaona, ndio hivyo.
Asante sana. Zidi kutufuatilia yajayo yanafurahisha, ni Talent TV, ni yetu sote.
Yep.
Neno moja kwa watazamaji wa Talent TV, brother.
Ya bwana, watazamaji wa Talent TV karibuni sana bwana, hii ni TV yetu sote. Ukiwa na chochote kile ambao dugudugu fulani ambao unaweza kaongea kwa Talent TV, mnakaribishwa, mnaojiwa tu, sio kwa matozo wala nini. TV yetu ni TV pendwa, tunaipenda wote na tunaomba mlike na comment TV yetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu. Tuko bien, yajayo yanafurahisha.
Yep.